Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kung'amua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Huku Wakenya ama wafuasi wa Azimio la Umoja wakisubiri maandamano kufanyika siku ya Jumatatu, amini usiamini, hii leo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweza kuchukua uamuzi huo ambao umeweza kuwashtua wengi. Inasemekana kwamba Kalonzo Musyoka hataweza kuhudhuria maandamano ya Azimio la Umoja ambayo yamepangwa kufanyika siku ya Jumatatu. Aidha, Kalonzo ambaye ameweza kuabiri na ameweza kuelekea ukaibuni ambapo ameweza kutoka nchini na kuelekea ukaibuni kwa shughuli zake za kibinafsi. Inasemekana kwamba Kalonzo Musyoka ambaye ameweza kusafiri jioni ya leo kuelekea kule ukaibuni, ambapo ameelekea ukaibuni ili kuweza kufanya shughuli zake za kibinafsi. Lakini swali ambalo watu wanajiuliza, je, Kalonzo Musyoka ameingiza baridi ambapo ameweza kuelekea kule Austria ama kule Australia? Je, Kalonzo Musyoka ameingiza baridi labda kuhusiana na maandamano ya kinara wa Azimio la Umoja? Na je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka ni mojawapo ya viongozi ambao wanasemekana kwamba hawana msimamo, kwa sababu wanasema kwamba Kalonzo Musyoka wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa anaapishwa, Kalonzo Musyoka alikosekana kuweza kufika maeneo yale, na wakati huu, wakati ambapo Raila Amolo Odinga ameweza kutangaza kufanya maandamano, Kalonzo Musyoka amesema kwamba amepata safari na ameweza kusafiri kuelekea ng'ambo ama kuelekea kule ughaibuni. Naam, wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria Kalonzo ameweza kufanya vizuri kuweza kuondoka nchini wakati ambapo Raila Amolo Odinga anapojiandaa kufanya maandamano siku ya Jumatatu? Nipe maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.